Nimeongelea habari ya kujenga tabia ya kujua. Mimi nasemaga vijana, hebu jiwekee na ajenda nyingine ya kujua mke unayemtaka. Kujua mke unayemtaka, mwenza unayemtaka ukiwa na umri mdogo, haimaanishi kwamba unatakiwa umtafute, lakini hii itakusaidia kufigure out na kuwa focused kwenye kitu unachokifanya mpaka ukifikia wakati mwafaka. Hautaruhusu mwanamke yoyote apite katikati yako na kukurubuni na ukachezea maisha yako. Hata kijana hivyo, hata dada hivyo hivyo. Kama unajua mume wako ni so and so and so, yuko hivi na hivi na hivi, kwa nini unamangamanga from pillar to post? Yeah? Kwa nini unaruhusu vijana wakujeruhi mpaka unafikia hatua ya kukataa, unasema mimi sitaolewa tena? Na wengine mpaka wanafikia hatua ya kunywa dawa, kujiua, si kufanya nini? Ni kwa sababu hujijui, yani hujui hata mume unayemtaka ni nani. Unaona? Laiti kama ungejua Mungu, ukamwambia Mungu nataka moja mbili tatu, akaweka ndani yako figure shape kabisa, akaweka ndani yako ile picture ya mume wako anayekuja, usingehangaika na John, Peter, sijui nani, Emmanuel, Leonard, sijui nani, wote hao wote wanakupitia tu, wote wanakupitia tu mpaka unakuja kufikia kwenye ndoa yako umechoka. Ni kwa sababu huna uhusiano mzuri na Mungu, principles zake huzijui, hujui hiki ni dhambi, hiki sio dhambi, hiki ni natakiwa nifanye hivi, nifanye hivi, vyote unafanyaje? Unakumba tu. Unahitaji kumjua Mungu na kumuingiza kama ajenda muhimu sana katika maisha yako.